Ndiyo!
Kwa mara nyingine tena, jopo hilo likaitikia huku nyuso zao zikionyesha kufurahia taarifa hiyo. Ghafla mioyo yao ikajawa na kiu ya kutaka kujua kinachoendelea. Hivyo mkuu wao naye hakutaka kuweka pingamizi wala kupoteza muda. Upesi akafanya makeke. Punde mpambano ukawa mubashara mahali hapo. Pata shika, nguo kuchanika. Mpambano wa vijana hao ulikuwa mkali sana. Kwa macho ya haraka wangeonekana kuwa ni wakongwe, lakini sivyo, ni vijana wadogo kabisa, damu changa kabisa. Shangwe zililipuka kwa nyakati tofauti, hususan pindi Shija alipokuwa akimpiga Adnan, lakini pia majonzi yalitawala pindi Adnan alipoonekana kujibu mapigo. Shija hakutarajia kama angekutana na mjuzi kuliko yeye, hasa hasa kwa kijana kama yeye. Vile vile hata Adnan naye hakudhania hilo. Kila mmoja ndani ya nafsi yake akakubali uwezo wa mwenzake, lakini jambo hilo halikupelekea kuogopana. Waliendelea kupigana kwa jasho na damu mpaka pambano linamalizika. Wote walikuwa hoi bin taban, na hapo kwa pamoja wakapotea bila kupatikana mshindi. Vicheko vilisikika kwa wachawi wale waliokuwa wakishuhudia mpambano. Sasa mioyo yao ikajawa na matumaini mengi juu ya kijana Shija. Wachawi hao waliamini kuwa kiboko ya Adnan amepatikana. Walienda mbali zaidi kumtabiria mema Shija pindi atakapomwadhibu ipasavyo Adnan, kijana machachari asiye hata na chembe ya uoga kwa wachawi waliomzidi umri. Mara baada ya pambano hilo kukatika, mkuu akaenda katika swala lingine, akazungumzia swala la kuroga.
Kasi ya kuroga imepungua hapa Gamboshi. Sasa basi, kwa sababu tumepata kijana mtata, nafikiri ipo haja ya kuendelea na shughuli yetu. Msisahau dhamira yetu jamani. Dhamira yetu ni kuroga na kutibia. Hivyo basi, lazima turudi katika mfumo wetu, kwa sababu tumepata msaidizi shupavu mwenye uwezo wa kupambana na maadui, ingawa inanilazimu kugawa kundi la kuweza kushirikiana naye.
Aliongeza kusema mkuu huyo ni wazi kabisa alifurahishwa na uwezo wa kijana Shija kiasi kwamba ikampelekea kumwamini kabisa. Lakini baada ya hapo mshirika mmoja akanyosha kidole, mkuu akampa nafasi ya kuzungumza.
Mkuu, kuna dalili mbaya naisikia. Bila shaka hapa sio sehemu salama tena.
Alisema mshirika huyo. Ghafla vicheko vikasikika. Mshirika huyo alichekwa kwa kile alichokisema.
Hebu acheni utani, tulizeni pua zenu, mtajua ninachomaanisha na sio kunicheka.
Mshirika huyo aliongeza kusema maneno hayo aliyaongea kwa jazba, lakini kamwe hayakuweza kutuliza vicheko hivyo ambavyo vilizuka punde tu baada ya kupata nafasi ya kuongea na kujikuta akiongea mambo mengine kabisa tofauti na kinachojadiliwa mahali hapo. Lakini wakati wakiendelea kucheka, mkuu wao akakemea kwa sauti ya juu akasema.
Yupo sahihi. Hebu jiandaeni, kuna mtu anapita anavuta bangi. Ina maana hamjui kama harufu ya bangi ina madhara kwetu? Simameni.
Mkuu akatoa amri, upesi wakatii. Kwa pamoja wakashikana mikono. Punde si punde wakapotea, huku wakiacha sauti za fisi na paka zikitawala Mahali hapo. Muda mchache baada ya kupotea wachawi wale, alipita mlevi kando ya ule mti waliopenda kufanyia kikao wachawi. Mlevi huyo alikuwa akivuta bangi sambamba na kunywa pombe kali, wakati huo njia nzima akipayuka kuwatukana wachawi. Wachawi wote mbwa, tafuteni kijiji chenu mtuachie Gamboshi, alisema mlevi huyo. Hakuogopa giza wala kuhofia usalama wa uhai wake juu ya kile alichokuwa akikiongea usiku ule wa manane. Akavuta bangi yake kwa mara nyingine tena, akapuliza moshi juu kwa mbwembwe, kisha akaendelea kusema, nafanya kazi kubwa isiyo na malipo, mnaua watu wasio na hatia, kila siku mnazusha visa. Kijiji chetu kimekuwa shimo la wachawi. Nasema hivi, vilio vya hawa wanyonge viko juu yenu, wanaharamu wakubwa nyinyi. Akatupa kipisi cha bangi aliyokuwa akivuta mara baada ya kuisha. Punde akanywa tena gongo yake, akafumba macho shauri ya ukali wa pombe, kisha akayafumbua na akaendelea na safari ya kurudi nyumbani kwake. Hakuishia hapo tu, bali aliendelea kutoa maneno machafu kwa wachawi wa kijiji hicho. Lakini pindi ndimi yake iliyozoea kubwatuka maneno hayo, ghafla mbele yake akaona tochi mbili zikimfuata mahali alipo. Wakati huo ngurumo kubwa nayo ikapasa angani sambamba na radi za mara kwa mara zikamulika. Hey, wamenisikia! Kwa woga alijiuliza mlevi huyo, ikiwa muda huo huo akaguswa bega. Alistuka sana, ili hali zile tochi mbili zilizokuwa zikimfuata zilitoweka. Safari hiyo ilionekana kundi la fisi likimjia. Kwa mara nyingine tena miale ya radi ikamulika, kisha ngurumo kubwa ikalindima, kitendo ambacho kilipelekea mlevi yule kupoteza maisha usiku ule. Baada ya kitendo hicho kutokea, wachawi wawili waliokuwa wamevaa kaniki walitua. Walitazamana kisha wakacheka. Walipohitimisha vicheko vyao wakachuchumaa chini. Waliushika mwili wa yule mlevi kisha wakapotea na kuibukia nyumbani kwa Adnan. Waliubwaga mwili huo mbele ya nyumba anayoishi Adnan kisha wakapotea. Muda mfupi baadaye, Adnan alifungua mlango, alicheka baada ya kuona kile ambacho amefanyiwa.
Eti madai yenu mniuzie kesi, kamwe hamtuweza. Mtakufa mmoja baada ya mwingine. Togwa limeingia nzi.
Aliongea Adnan kwa hasira pindi tu alipouona mwili wa mlevi maarufu kijijini uliotelekezwa mlangoni kwake. Kwa mara nyingine tena, kijana huyo machachari akaangua kicheko, kicheko cha madaha. Alipohitimisha kicheko hicho, akaunyoshea kidole mwili ule, nao ukatoweka, kisha akarudi ndani. Kesho yake palipopambazuka, jopo lile la wachawi lililotelekeza mlangoni mwa Adnan mwili wa yule mlevi waliomuua. Baadhi yao walikutana asubuhi ya siku iliyofuata. Wote kwanza walicheka, kisha mmoja wao alisema, kumekucha salama Bisimbu. Ah, ndiyo, ehe. Vipi, hujasikia balaa lolote? Ah, hapana, sijasikia. Au kwa kuwa bado mapema sana. Hata kama, au twende tukatoe taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji? Ah, hapana. Bisumbu, usikute yule kijana kafanya maajabu yake. Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba Adnan sio mwepesi kihivyo. Inawezekana sisi tulipoondoka tu huku nyuma akafanya yake. Lakini usemalo huenda likawa na kweli. Hebu ingia ndani tuangalie kwenye kihongwe changu. Hilo ndiyo neno. Wazee hao wakaingia ndani baada ya wote kuonekana kuwa na hofu juu ya kile walichokifanya kwa Adnan. Nia na dhumuni lao lilikuwa ni kumpa kesi ya mauaji Adnan ili ikiwezekana afukuzwe kabisa ndani ya Gambosh, kwa sababu kijana huyo anayeiendesha mikoba ya bibi yake ameonekana kuwa mwiba wa kuotea mbali, hasa hasa kugundulika kuwa ana nguvu sana. Upande wa pili, jijini Dar es Salaam, Jennifer baada ya kuombewa alikaa karibu na dini kuliko hapo awali. Alikuwa ni mshirika mzuri, alijizatiti na kuwa muumini aliyezama kwenye imani haswa. Hivyo hakurudia kuamini imani ya kishirikina kama hapo mwanzo. Na sasa alifikiria kurudi Gambosh kubadilisha kijiji chake kiachane na mambo ya giza, wasipindue shilingi kwa kumjua Mungu.